Wapiga kura majimbo manne inayoshikilia nchini Ukraine wameamua kujiunga na Urusi. Maafisa nchini Denmark na Sweden wamegundua mahala ambamo munavuja kwenye mabomba mawili ya gesi kutoka Urusi kwenda Ulaya katika bahari ya Baltiki. Na watetezi wa haki za binadamu wanadai kwamba maafisa wa usalama nchini Iran wameshawaua waandamanaji zaidi ya 70 tangu vuguvugu la maandamano lianze wiki iliyopita. Habari kamili, tuanzie na Moscow. Upigaji kura wa kile Kremlin inachokiita maoni ya kuamua kujiunga na Urusi umemalizika kwenye majimbo yanayokaliwa nchini Ukraine. Maafisa wanaounga mkono Moscow katika majimbo hayo wamesema mikoa yote minne imeamua kwa wingi mkubwa kujiunga na Urusi. Kura hiyo ilipigwa kwenye mikoa ya Donetsk na Luhansk kwa upande wa mashariki na Kherson na Zaporizhia kwa upande wa kusini. Kwa mujibu wa maafisa waliowekwa na Moscow, asilimia 99 ya wapiga kura walijitokeza katika jimbo la Donetsk, 98 Luhansk, 93 wa Zaporizhia na asilimia 87 katika jimbo la Kherson wameamua kujiunga na Urusi. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amedai kuwa wakazi wa majimbo hayo walilazimishwa kupiga kura chini ya mtutu wa bunduki. Zelensky amesema sasa Moscow italazimisha wakazi hao kupigana vita dhidi ya nchi yao Ukraine. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema mataifa ya magharibi kamwe hayataitambua kura hiyo. Badala yake, Marekani kushirikiana na Albania zitawasilisha azimio la kulaani kura hiyo katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Balozi wa Marekani kwenye umoja huo Linda Thomas Greenfield amesema kura hiyo inaweza kufungua njia mpya kwa mambo mengine makubwa na ambayo zaidi kutokea. Naye katibu mkuu wa muungano wa kijeshi wa NATO Jens Stoltenberg amesema kile alichokiita kura ya maoni ya udanganyifu haina uhalali wowote. Copenhagen. Maafisa wa Denmark na Sweden wamegundua mahala mnamovuja kwenye mabomba mawili ya gesi kutoka Urusi, Nord Stream 1 na Nord Stream 2 katika bahari ya Baltiki. Maeneo mawili kati ya hayo yamo kwenye bomba la Nord Stream 1 na moja kwenye bomba la Nord Stream 2 kwa mujibu wa mamlaka nchini Denmark. Sehemu zote tatu zimeripotiwa kuvujisha kiwango kikubwa kabisa cha gesi. Mamlaka ya bahari ya Denmark imesema maeneo yanavuja gesi hiyo ni hatari sana na imezuia safari kuzunguka maeneo hayo. Wizara ya uchumi ya Ujerumani imesema inafuatilia karibu mkasa huo. Bomba yote mawili yalijengwa ili kusafirisha gesi asilia kutoka Urusi kwenda Ulaya. Urusi ilisimamisha usafirishaji kupitia bomba la Nord Stream 1 mapema mwezi huu wa Septemba, wakati Ujerumani ilishazuia kuthibitisha ufanyikazi wa Nord Stream 2 mwezi Februari mwaka huu kujibu hatua ya Urusi kuivamia Ukraine. Tokyo. Japan imempa heshima ya mwisho waziri mkuu wa zamani Shinzo Abe kwa maua, hotuba na gwaride la mizinga 19 katika mazishi ya kwanza ya kitaifa kufanyika kwa ajili ya waziri mkuu kwa zaidi ya nusu karne sasa. Abe aliyehudumu kama waziri mkuu kwa kipindi kirefu zaidi nchini Japan aliuawa mwezi Julai, siku chache tu kabla ya uchaguzi mkuu. Waziri mkuu wa sasa Fumio Kishida amemuita Abe kuwa ni dira ya nchi na ya dunia iliyopaswa kuishi miaka mingi zaidi. Maelfu ya waombolezaji walikusanyika kwenye uwanja wa Kudazanka wakiwa wamebeba maua kwa heshima ya kiongozi huyo. Mke wake Akie Abe alionekana akibeba kigudulia chenye jivu la mumewe katika sherehe rasmi zilizofanyika kwenye ukumbi wa Nippon Budokan. Lakini wakati huo huo, vuguvugu linalopinga mazishi ya kitaifa lilipanga maandamano mjini Tokyo na miji mingine ya nchi hiyo. Wanahoji kwamba fedha za kuharamia mazishi zingelitumika kwenye masuala mengine muhimu, ikiwemo kufidia ugumu wa maisha uliosababishwa na sera za Abe. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka hapa Bonn. Dahomey. Niger imesitisha kwa muda upelekwaji wa bidhaa za mafuta katika nchi jirani Mali, isipokuwa tu kwa zile zilizopelekwa kwa ajili ya Umoja wa Mataifa. Umoja huo una kikosi cha kulinda amani kilichopambana na makundi ya serikali katika taifa hilo. Mapema mwezi huu Niger ilipunguza usafirishaji wa mafuta kwa asilimia 75 kwa kile ilichodai kwamba ni kulinda na kuimarisha akiba yake yenyewe, wakati dunia ikikabiliwa ongezeko kubwa la bei ya nishati lililochochewa na vita nchini Ukraine. Mwezi Juni, Ikapiga marufuku kabisa usafirishaji wa mafuta safi. Niger ni miongoni mwa nchi chache za Afrika Magharibi zinazoweza kusafisha mafuta yake yenyewe kwa kiwango cha kutosha kwa ajili ya soko lake la ndani kupitia mtambo wake mdogo wenye uwezo wa kusafisha mapipa 20,000 kwa siku. Tehran. Shirika la haki za binadamu la Iran lenye makao yake makuu mjini Oslo, Norway, limedai kuwa maafisa usalama nchini Iran wameshawaua mpaka sasa waandamanaji 76 tangu vuguvugu la maandamano kuanza wiki iliyopita. Kwa mujibu wa kundi hilo, mamia wanaharakati, wanasheria na waandishi wa habari nao pia wameshakamatwa. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imesema kuwa inatiwa wasiwasi sana kwa jinsi mamlaka nchini Iran zinavyotumia nguvu kubwa kuzima maandamano hayo. Ofisi hiyo imeitaka Tehran kuwaruhusu waandamanaji kutumia haki yao ya kutoa maoni kwa njia za amani. Hayo yakijiri, mbunge mmoja nchini Iran amenukuliwa na vyombo vya habari akiwaita wanawake walioamua kuvua hijabu zao kuwa ni malaya. Picha za video mitandaoni zimekuwa zikiwaonyesha baadhi ya waandamanaji wanawake wakivua na kuzichoma hijabu zao na wengine wakikata nywele zao kuelezea hasira zao dhidi ya mauaji ya mwenzao aliyekufa akiwa mikononi mwa polisi. Na hatimaye Johannesburg. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amesema yuko tayari kurejea kwenye ulingo wa siasa za chama tawala ANC. Zuma anayekabiliwa na mashtaka kadhaa ya ufisadi amesema ameombwa na wenzake kwenye chama kuwania tena wenyekiti wa ANC. Chama hicho kimekuwa kitawala nchini Afrika Kusini tangu ulipomalizika utawala wa kikaburu na sasa kinajiandaa kuchagua viongozi wapya. Kauli ya Zuma ambaye alitumikia kipindi kifupi jela kwa ukaidi amri ya mahakama imekuja miezi mitatu tu kabla ya uchaguzi mkuu wa Disemba mwaka huu. Amesema anamuunga mkono mkewe wa zamani Nkosazana Dlamini Zuma kuchukua nafasi ya Rais Cyril Ramaphosa. Ramaphosa anatazamiwa kuchaguliwa kwa muhula wa pili, lakini anakumbana na upinzani mkali kutoka kwa wajumbe wa chama chake walio watiifu kwa Zuma. Kwa ujumla, uungwaji mkono wa chama hicho uko chini ya asilimia 50 kwa mara ya kwanza tangu kilipoingia madarakani mwaka 1994. Mwisho.
DW